Furaha nyingi nyoyoni, leo tunafurahia, imetimu nusu dini, leo tunashangilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wetu wa darsa mbalimbali. Leo insha Allahu taala tutawaletea silsila ya dondoo katika ndoa. Silsila hii ni muhimu sana au ni lazima kwa kila Muislamu kuifuatilia kwa sababu ndani yake kuna ilmu na maarifa makubwa ambayo yatamsaidia Muislamu katika ndoa yake. Bila shaka kila mmoja kati yetu ima yupo ndani ya ndoa au anatarajia kuingia katika ndoa. Ni muhimu sana kutambua msingi au mafundisho aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tunatakiwa kuyafuata ndani ya ndoa zetu ili tupate furaha na tupate mafanikio na vile vile kizazi chetu kiwe kizazi salama. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza katika sehemu nyingi inshallah zitakazokuja kuhusu dondoo hizi, na kila siku tutakupa dondoo moja tu ambapo ni kama kanuni unatakiwa kuihifadhi na kuidhibiti kanuni hiyo na kuifanyia kazi katika ndoa yako. Kanuni ya kwanza au dondoo ya kwanza, wanasema ulama, aslih ma bainaka wa baina Allah yuslih ma bainaka wa baina nnas, tengeneza mahusiano yako vizuri baina yako na Mola wako, naye Allah atatengeneza mahusiano yako na watu wengine. Maana yake nini? Maana yake unapokuwa katika ndoa, ikiwa unataka furaha na mafanikio na uhusiano mzuri na mwenza wako, basi kwanza tengeneza mahusiano yako yawe mazuri baina yako na Mola wako. Mahusiano yako na Allah yakiwa mazuri, vile vile mahusiano yako na mwenza wako yatakuwa mazuri. Haina haja ya kwenda kwa mganga ukataka kuroga ili mwenzako akupende sana. Na mambo haya mara nyingi wanayo wanawake. Wanawake wanaenda kwa waganga ili mume ampende sana. Haina haja kufanya hivyo. Kanuni namba moja ambayo unatakiwa kuifuata, kwanza tengeneza mahusiano yako na Mola wako yawe mazuri. Yakiwa mazuri mahusiano yako na Allah, basi mahusiano yako na mwenzako yatakuwa mazuri, mahusiano yako na mume wako yatakuwa mazuri, au mahusiano yako na mke wako yatakuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hili katika Qur'an. Anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yule atakayemcha Allah, kwa maana akafuata mwongozo uliowekwa na Allah na mtume wake, basi mtu huyu Allah atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kwa maana ukitaka mambo yako yawe mepesi, yani katika wepesi wa mambo yako ni kupata uhusiano mzuri kwenye ndoa yako, kupata mafanikio kwenye ndoa yako. Basi ukitaka hili, mche Allah, kwa maana kuwa na mahusiano mazuri baina yako na yeye Allah. Tekeleza ibada, sali, fanya kila mema, ishi na watu vizuri, epuka maasi, zinaa na mambo mengineyo, kusengenya, kuiba na mambo mengineyo, epuka. Tengeneza mahusiano yako vizuri, basi mahusiano yako na ndoa yako pia yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kila jambo lako unalofanya Allah atalitengeneza na litafanikiwa. Utakuwa na mafanikio duniani na akhera pale utakapomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kwanza, tengeneza mahusiano yako vizuri na Mola wako. Allah atatengeneza mahusiano yako vizuri na mwenza wako ndani ya ndoa, bali atatengeneza mahusiano yako vizuri na watu wengine pia. Kwa hiyo ili mahusiano yako yawe vizuri na kila mtu, kwanza yawe mahusiano yako na Mola wako ni mazuri.